Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Hapa kwetu nyumbani Tanzania, msimu rasmi wa ligi unafunguliwa leo kwa maana ya mechi ya kwanza ya ngao ya jamii ya nusu fainali baina ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa watetezi hao, pamoja na Azam Sports, Azam Football Club. Na kesho kunakuwa na semi final ya pili kati ya Simba Sports Club na Singida Fountain Big Star. Ya, mechi zote zinachezwa Mkwakwani. Leo tukianza na nusu fainali ya kwanza ya leo baina ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa watetezi wa mechi wa ngao hiyo ya jamii, wanakutana na Azam. Ya, ni mechi ya namna gani labda kiuchambuzi? Of course itakuwa ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa sababu tunajua timu zote zimefanya usajili kuanzia wachezaji, tumeona maboresho kwenye mabenchi yao ya ufundi. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu, hatujui nani ataibuka kidedea. Kwa sababu tukianza na Yanga tunaona wamefanya usajili, wameingiza wachezaji wapya, professional players ambao wapo hawa kina Fiston Koni striker ambaye amechukua nafasi ya Mayele, ingawaje wenyewe hawataki kusema kama kuchukua nafasi ya Mayele, ni maingizo tu mapya katika kuboresha kikosi chao. Lakini vile vile kunao Ivory Coast Zwazwa, kuna yule beki Yo, kuna center back huyu Gift Fred wa Uganda na wachezaji hapa kina Jonas Mkude kwa hiyo akija kukutana na wale ambao walikuwepo akina Kennedy Musonda na nani na Aziz Ki, akina Khalid Aucho, utaleta muunganiko, mechi niko itakuwa ni mzuri. Lakini Yanga ndio wana jipya la ufundi, kocha wao Gamana za Argentina, tunaona yao. Kwa hiyo Yanga ni tulipo kwenye kisiku kikosi ya wananchi ya Kaizer Chiefs player yani special ambacho licha MVP kuondoka kwa Mayele wake pamoja na Fifi Stoma sio kuwepo nusu moja na sana sana Surface ndio tukosekana kwa sababu ya Mayele simu nadhani pengo ya moja na pengo la Yannick Mayele ambaye mpinzani wao ya hao Banga walikuwa na mchango mkubwa kwa kikosi cha Yanga. Azam hatujui ama kweli wapya, lakini ni professional wachezaji na uzoefu hizo, hata kama ni kutakuwa kuna muunganiko wa timu, lakini ule uzoefu wao unaweza ukatoa kitu Yanga. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga mechi itakuwa ni hivyo, wanaweza wakapata matokeo, lakini itategemea sana na uwezo binafsi wa wachezaji, kwa sababu kwa mbinu na yenyewe ni mbinu kimbinu na yenyewe inawezekana, lakini kocha naona bado anafanya ule muunganiko kwa sababu ni kocha mpya. Kwa hiyo kimbinu na kama ni mtaalamu wa mbinu, kwa sababu hatujamuona mechi nyingi, tulimuona tukaendelea mechi na Kaizer Chiefs, lakini hizi mechi nyingine alikuwa hataki mashabiki, alikuwa hataki mechi zionekane, kwa sababu hatujaona mbinu zake. Lakini kwa hiyo ukiondoa mbinu za walimu, nategemea sana wachezaji, uwezo wa wachezaji binafsi wa Yanga Africa unaweza kuwapa matokeo. Hali kadhalika kwa upande wa Azam nao hivyo hivyo wameboresha benchi lao la ufundi, tumeona wana makocha wao, wana mastriker wale wachezaji kutoka Senegali, wana uchachu ya Feisal Salum, Fei Toto, kila mtu anajua uwezo wake, lakini hatujui uwezo wake. Tunajua uwezo wake kipindi alichokuwa yuko kwenye form wakati yuko Yanga, lakini najua hajacheza muda mrefu. Lakini tulisikia tu kule wakati wa Tunisia kule South kwenye camp yao, tuliona alikuwa anafanya vizuri kutokana kwa mujibu wa zile mechi za kirafiki. Lakini tunajua kwamba yule ni talent, Yannick Bangala naye atakuwepo pale na wachezaji maingizo mapya mengi ya ambao ni professional players wale wa Senegali na nani ya ukija kujumlisha na waliokuwepo kina Prince Dube, wale wakina Gwisi Mbombo ya, kwa hiyo na wenyewe Azam wanaweza wakapata matokeo. Lakini Azam wana deni kwa sababu najua Azam hawajafanya vizuri katika takriban, nilikuwa naangalia kwenye mechi 7 zilizopita hizi. Yanga kashinda mara 3, Azam kashinda mara 2. Alafu ametoka draw mara 2. Kwa hiyo tunaona leo labda Azam, nadhani Azam leo atakuja kwa kiu zaidi kwa sababu anataka kulipa kisasi. Tukumbuka leo kwenye dimba la Mkwakwani ndio ile dimba ambalo ya Azam alifungwa kwenye fainali na Yanga Africa. Yanga Africa akachukua kombe la shirikisho. Kwa hiyo naona Azam leo watakuja kivingine kutaka ku revenge na kulipa kisasi. Lakini hiyo sio sababu. Sababu wanatakiwa tu waje wajipange kimbinu, kwa sababu mpira saizi ni mbinu, pamoja na hiyo mechi, uwezo binafsi wa wachezaji. Kwa kifupi ni mechi ngumu, lakini labda inaweza kutokea. Kwa hiyo Tuuliza kwa utabiri, mimi nasema mechi ni kamliwa kwa penalti, lazima mshindi anaweza kaikani penalti kwa sababu iko sivyo ni duo na nilivyosema mshindi apatikana kutokana na utabiri miwili na yote ni hapo awali dedea. Kwa mimi bila wangu kama kutoka kuibuka tano wa mechi Afrika kwenye, lakini kuna ugumu uende kwa matu.
Tuna Bangala.
Fei Toto proof nilikuwa na angalia hata kwenye mitandao nataka kwa kijamii, nilikuwa na watu hao unajua kwenye mitandao mashabiki wanamwambia Fei Toto tutaona na hiyo tukio muondoka na Yanga na nini, lakini naona kama mimi kamia sana mechi.
Naona.
Kwenye comments zake najaribu kusoma, anawaambia watu tukutane Mkwakwani, tukutane Mkwakwani. Lakini Fei Toto tunajua uwezo wake, unajua talent bana inakuwa ni ya mtu. Anaweza tu akakosa tu zile mbinu na fitness kidogo, lakini akipata nafasi Feisal najua ni mjanja, ni mtu wa mashuti. Akipata chance najua anaweza kawadhibu waajiri wake wa zamani. Ni kikubwa tu mabeki wawe naye makini, wasimwachie nafasi za kupiga pamoja na zile nafasi za kutoa zile pasi za mwisho assist. Kwa hiyo mtu atakayekuwa naye, beki atakayekuwa naye acheze ile man to man. Kwa upande wa Bangala tunajua Bangala naye uwezo wake, tunajua mzee wa kazi chafu, tunajua pale akicheza kiungo hasa cha ukabaji, tunajua kazi anayoifanya, uwezo wake unajulikana. Yeah. Kwa hiyo ataofa kitu kwa Azam, atakuwa na link nzuri na daraja nzuri kati ya midfielders, strikers pamoja na central defenders. Yeah, kwa hiyo naye of course wataonyesha kitu na wataka kuonyesha waajiri wao wa zamani kwamba walifanya makosa aidha kuwaacha kwa namna moja au nyingine.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.